Wamebumba.
Wekundu wa Msimbazi Simba wapo Tabora. Gemu inasubiriwa tu masaa ichezwe katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Tabora wamezungumza mengi sana, ni moja kati ya uwanja ambao umeonekana kuwa na manufaiko sana kwa upande wao, wanaotumia vyema sana uwanja wao wa nyumbani. Azam Football Club ameenda pale ameshindwa kuchomoka. Klabu pekee ambayo mpaka hivi sasa tunazungumza ndio imeifunga Young Africans, achilia mbali Azam Football Club. Ni kama vile wameona wanaweza kumudu na hawana pressure kuhofia timu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Niambie vile ambavyo unaitazama Simba kwa Tabora United.
Kwanza naomba nikukumbushe kidogo katika mpira. Mimi ni mpenzi wa FC Barcelona, The Gunners Arsenal, timu kubwa duniani, na FC Barcelona. Wakati huo huyu Neymar bado yuko Santos. Neymar alikuwa anaitazama Barcelona kwenye TV kama mimi na wewe.
Na amerudi Santos.
Kuna siku Neymar alithubutu kusema, alisema Barcelona ni timu ya kawaida sana ukikompea na uwezo tulionao Santos. Nitarudi kwa Simba. Siku alipokutana kikombe cha dunia cha klabu, Santos anakula bakola 4, nakumbuka hiyo. Neymar alipomaliza mpira akapewa maiki akasema Barcelona sio binadamu wa kawaida. Tuambie Tabora, sisi sio binadamu wa kawaida kama kilichomkuta Neymar. Na wawaulize ambao tuliokutana nao, sio wawaulize, wao wenyewe wajikumbushe. Mimi unajua napata tabu sana eti ukiniambia Tabora iliyocheza na Simba kwanza ilikuwa Tabora dhaifu, Tabora nyingine ikawa na nguvu. Kwani Tabora iliyocheza na Simba kwanza ilifungwa mfululizo? Haikufungwa mfululizo, ilifungwa na Simba. Kwa nini? Simba wana wachezaji kaliba yake, Azam na Yanga hawapo. Kwa mfano, Simba wana mtu anaitwa Kibu Denis Prosper. Hebu tuambie mtu anaweza kuforce mipira wakati unaelekea lango la adui kama Kibu Denis, Yanga na Azam nani? Mbio yupo Pacome anakimbia ajui hata anaenda wapi kuna muda. Mimi sina shaka. Azam yuko Jibril Sila anakimbia, ule uwezo wa kulazimisha sasa nataka niende kwa maana muda huu unakwenda. Hayupo. Hii moja. Pili, hakuna mtu ukiacha Clatous Chota Chama ambaye Yanga hawamuamini. Sawa?
Kivipi?
Yaani Clatous Chota Chama unaenda kumuona mechi za ambazo watu wadhaifu na anatokea benchi mpaka anatia huruma shekhe. Akipewa mechi moja imeisha wanaonekana wanyonge. Ukimwacha mbunifu mwalimu, mimi namheshimu kweli kweli. Hawana mtu anaweza kama Jean Charles Ahoua. Yaani Jean Charles Ahoua ana kijiko katika mkono na katika mguu. Ni kama mkono anatakaje mpira uende. Maana yangu ukitufungia kote, hawa watu wanakuja. Hebu niambie wana mtu gani kama Ateba?
Kaka, mbona kama unataka kujichotea mimi?
Wewe niambie Yanga wana nani anafanana na Ateba? Mimi nakwenda taratibu, nani kama Ateba? Kitu kimoja tu ambacho kiliendelea kuwasaidia Yanga kwa muda wote ni kukimbia pamoja uwanjani. Umeelewa vizuri? Ukizuia zile mbio umewaua.
Ina maana wana teamwork
Si una cha kuzuia. Si wako muda mrefu ndio alichobakisha iko. Lakini ukizuia sasa zile mbio zao, tactically hakuna kitu, hawajui wanafanyaje. Simba ukizuia mbio, ukizuia pasi, tactically tutakuadhibu, na ndio maana si tunakuadhibu hata dakika ya 90. Yaani wewe kona faulo, sisi tunanyanyuka, tunajua miamba tulionayo inaweza kupata matokeo. Mechi ya kesho sasa kimsingi mimi ni kwa sababu nina lengo la kupata shirikisho. Mimi ningemuomba mwalimu kwanza aanze na wachezaji ambao mara nyingi hawachezi.
kwenye game ya kesho.
Yes, mimi ningekuwa napewa hawa ambao mara nyingi hawachezi kwa sababu level ya Tabora ni level ya, na pia sio level, nitapata dhambi.
Lakini unaufahamu mpira na matokeo yake katika dakika zote 90.
Yaani mimi namaanisha hivi, ukiweka mzani wa mpira pamoja, kuna mchambuzi amesema Simba anakuwa underdog kwenye mechi. Sijui kwa sababu tuko ugenini. Sasa huyu tusimzungumzie. Ana kawaida anaropoka ropoka Oscar Oscar. Hafai kuzungumziwa. Mimi nasema hivi, ukichukua mizania ya mpira kwa wachezaji walionao Simba, ukiweka mizani iko hivi, yani Tabora anaangaliwa chini. Mizania ya wachezaji wanaokaa benchi wa Simba, angalau kidogo Tabora ataonekana amenyanyuka. Mwalimu awape hao wakahukumu mechi ili tuwaonyeshe hawa wadhaifu kwamba sisi tunayo timu ya kukuhukumu kwa namna yoyote. Moja. Pili, mtu anapoahidiwa milioni 50 70 katika fedha, kwa sababu Yanga na Tabora, Tabora iliahidiwa milioni 10. Umeelewa sijui? Unaitazama milioni 10 katika mpira unaona kama kulikuwa na vioja fulani. Lakini mechi ya Azam Tabora kaidiwa si milioni 5 si 7. Mechi na Simba ni 50 na imeongezwa iko kwenye 100. Wewe tukuulize swali, kwa nini hizi zilikuwa 10 na 7 hizi ziwe 100? Maana yake mmoja aliyotoa fedha anataka Simba wazuiliwe kupata matokeo. Pili, mashaka yangu sasa, mtoa fedha pengine anajua tutachukua shirikisho, inaweza akatumia muda huu kwenda kutuumizia wachezaji kwa sababu Fili aliumia mechi na Kagera. Umeelewa sijui? Mtu alikwenda kucheza rafu kama vile yani sijui nisemeje shekhe, kwa sababu alikita na miguu miwili. Fili akili yake malengo yalifia pale. Lakini ni huku kuna kutumwa, kwa sababu wakati ule kama sikosei sijui kina Maxime bado hapo, kama hayupo basi ndo hao ndugu Ndio mtu ambaye anaipenda Yanga kupita maelezo akatumika.
Maxime.
Sasa shaka yangu Simba wawe makini sana kwa mechi ya kesho, isije kuwa ndo wanatumwa watu wengine kina Dibra Fernandez Mavambo wakae nje.
Kwa nini ni Simba tu ndio inayotumiwa watu? Ni kwa nini wewe?
Ndio timu bora, ndio timu bora. Huwezi kuwa bingwa mpaka uwe ujubu Simba, haitokei hata kwa bahati mbaya.
Msimu wa kwanza nakumbuka Simba anapoteza, ilionekana Dodoma ndio imekuwa chanzo cha Simba kupotea kwenye dira.
Ndio ni Yanga B.
Kwa nini mpo kwenye rhythm hiyo ya Simba kutokufanya kwake vizuri kunahusiana na Young Africans?
Kwanza nikwambie kitu kizuri. Kwa mfano sisi tulifungwa goli 5 na Yanga. Uliona malalamiko yetu, tuliwarudia wachezaji wetu. Sawa? Hatukwenda kuzungumza na muamuzi, maana yake tuliangalia maamuzi tukaona yako sahihi. Lakini vitu ambavyo havikuwa sahihi ni wachezaji wetu namna wanavyokabiliana na wachezaji wa Yanga. Ingawaje hatukugundua kama walikuwa wanachoma misindano, tungegundua tusingewalaumu. Kwa maana wao walikuwa na nguvu za ziada. Sawa? Hii tulikuja kujua baadaye. Sisi tunalaumu kulingana na hayo matukio yalivyo. Nilikwambia siku moja kuna kioja Tanzania kimetokea, dunia nzima hakijawahi kutokea. Hata Amerika ya Kusini huko. Kwamba goli afu mtu akasema kona. Lakini yote ilikuwa anapewa Yanga favor asije akarudi chini kabisa, alau awe nafasi ya pili kwa sababu alikuwa anafungwa sana. Azam atakaa nafasi ya pili mara mbili kwa sababu msimu wa 2017-18 Azam alishika nafasi ya pili, Yanga alikuwa wa tatu. Msimu unaofuata tena Yanga ashike nafasi ya tatu, itakuwa iko sawa sawa. Ikawa inalazimishwa. Sasa sisi bahati mbaya mwaka jana tunaenda kuzuiliwa na Namungo, kama unayo kumbukumbu nzuri. Tulikuwa tukimfunga Namungo tunakwenda kwenye mbio za ubingwa. Ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi
Mimi nakumbuka mwaka juzi ambapo mlienda mkafungwa na Azam Mtwara.
Umeelewa vizuri? Lakini unaiona Namungo imetumwa sasa, nendeni mkacheze mpira. Yaani Majaliwa hakuwa na nguvu ya kuisaidia Simba. Wewe haitotokea hata mpaka kiama. Mechi ya yani Yanga anahitaji pointi 3. Mechi na Singida siku ya kutokea sare, njoo dai milioni, mimi nitakopa nikulipe. Kwa nini? Kwa sababu mmiliki ni mtu ataibu ana. Sasa mmiliki wa Singida, bodi ya wadhamini ya Yanga si umo? Mmiliki wa Dodoma Jiji?
Sasa kwa tafsiri ni kwamba wanawazidi nyie nguvu ya kiuchumi, ndio maana wanaweza kuwamiliki wengine.
Hapana, hapana, hapana. Ni nguvu ya kimamlaka. Kwanza TFF itakiwa iangalie. TFF itakiwa iangalie kwa kina. Wewe huwezi kuwa mjumbe wa bodi ya wadhamini.
Mamlaka inakujaje kwa Young Africans ambao hawahusiki kwenye shirikisho la mpira wa miguu?
Nazungumzia watu wake. Unajua tunaposema Yanga sisi tunazungumzia neno. Yanga ni herufi tu zile ziko ngapi sijui. Hata kutaka kuzijua sitaki. Nitafuatilia za Simba 5. Mimi nazungumzia uwajibikaji. Mavunde ni mweka hazina wa tawi la Yanga bungeni na aliwahi kuwa mwenyekiti. Mavunde ni miongoni mwa wajumbe kama nitakuwa sikosei wa hizo bodi za Yanga. Umenielewa vizuri? Huyu nani? Huyu Mwigulu ni wana timu hawa watu. Hizi timu haziwezi kuleta ustawi. Ndio maana sisi tunashukuru uwepo wa hizi timu kimataifa. Yanga itakuwa inaharibu kila mwaka. Mimi sina shaka. Katika ligi huwezi kuwa bingwa wa ligi hii kama hukumhujumu Simba.
Sasa kama ukiwataja hao viongozi, kuna viongozi ambao pia ni Simba Sports. Wao unaweka kwenye,
Wana vyeo gani? Wana timu na vyeo. Anisaidie mmoja, nimesahau.
kuna Zungu naibu spika. Zungu naibu spika.
Anaimiliki timu gani?
Kwenye swala la umiliki wa timu yupo Simba Sports.
Huku pengine Zungu, Mbeya City, Geita Gold.
Sijamuona.
Mimi ndio shaka yangu. Usajili wote unaofanywa na Singida unafanywa na Mwigulu Nchemba. Umeelewa? Ambaye aliwahi kuomba VAR, Kagere amefunga goli la offside, lakini hakuwahi kuomba VAR wakati tunafunga goli la mkono na Ole Bichwa amestambwe. Wewe utanielewa tu mwishowe. Kwa hiyo hivi ni vitu vinafanywa na wao. Kwa kimataifa wanatupa ustawi mkubwa sana.
Kwa hiyo mimi naomba nikukatishe.
Naam.
Simba ikitokea imekosa ubingwa kama ambavyo wewe unazungumza, mnajiona kwenye nafasi ya ubingwa, lawama mnataka muangushie nani?
Ndio. Hatumeshakosa mara tatu. Tukapeleka lawama TFF ambapo tuliona kuna madudu, kwa sababu bingwa wa mwaka jana kwa mujibu wa TFF alikuwa ni bingwa wa makosa ya waamuzi. Ndio sio? Mwaka jana TFF wameomba msamaha mara 4 kwa wakosa wa waamuzi. Mechi zote zilikuwa zinahusisha kati ya Yanga na timu nyingine. Hakuna hata mechi moja ilihusisha Azam na timu nyingine wala Simba na timu nyingine.
Maana yake mechi 4 ni point 12 ambazo zilimpa Yanga ubingwa. Tukapeleka shutuma hapo, tukamwambia TFF acheni kuwabeba hawa. Umeelewa? Tutapeleka lawama kwenye tatizo. Kwanza sisi ndio mabingwa wa ligi, haina shida. Kuchukua kwa Minde kwa ligi ndio kutafanya tuchukue shirikisho. Haina tabu. Ikitokea tumekosa tutaangalia tatizo liko wapi na tutasema. Si hatutaona huruma katika kusema. Mpaka siku watakapoamua kucheza mpira hatutaona huruma. Hatusemi mechi ya jana, hatusemi mechi ya jana ya leo kuwa wamenunua, hatuko huko. Hatusemi kuwa wamenunua, si hatuko huko. Tunachosema huwa wanapewa favor nyingi na Simba wanapewa shida sana, kwa sababu si mechi ya kesho ni kama fainali ya mechi nyingine. Lakini huyu Tabora na Singida, na Singida ana timu kubwa kuliko Tabora. Aliahidiwa na alikwenda akakanyagwa, na huyu inamkuta hiyo hiyo tu. Si hatufanyi masiala.
Hamna wasiwasi.
Katika mpira tu si tuna kila kitu si,
Unaamini kwamba viunzi vya msimu vimekuwa ni vingi zaidi kuliko msimu uliopita?
tena inawezekana ni mara tatu ya vile. Kwa sababu kwanza timu yao mbovu uilee ipate ushindi wa kuungaunga, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili uzuie Simba ambayo ni bora. Maana yake hata mwaka huu ikimalizika zaidi ya bilioni 3-4 ndio uizuie Simba kuwa bingwa, tofauti na hivyo uwezi.
Tabora wana uhitaji wa alama tatu. Nini afanye Fadlu ili ahakikishe kwamba anapata alama tatu kutoka kwa Tabora?
Ni kuwajenga wachezaji katika sekta mbili, na nadhani amekamilisha. Ni utayari wa akili na mwili. Mpira dunia nzima unachezwa kwa sababu hiyo. Wachezaji wa Simba wako tayari kiakili na kimwili, na kukusaidia zaidi kimwili ndio tuko mara tatu, sababu katika timu ina benchi kubwa kwa sasa Tanzania ni Simba Sports. Tuna benchi la walimu takriban 6 wanaifanya Simba kuwa imara. Wenzetu wana mwalimu mmoja, wabaki wote wa kuungaunga.
Bana, Fadlu Davids yeye ameshakamilisha majukumu yake kimwili na kiakili kwa Simba Sports kukabiliana na Tabora. Tumezungumza mengi. Nadhani tuache 90 dakika zitupe tathmini ama zitupe matokeo ya kujua ni nani hasa ataondoka na alama tatu katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora, ambapo vikosi vyote viwili walimu wamezungumza wako fiti kalikiti na wanatarajia kupata mazuri kutoka kwa wanajeshi 11 kwa 11. Seifu, tukiwa hapa Buguruni mambo ni mengi, ame tayari ameshawasili. Natamani kusikia kutoka kwako wadau, una lipi la kuambia? Mnakwenda sasa kucheza mchezo wenu wa 16. Wana Tabora unawaambia nini wana Simba ambao wapo maeneo tofauti na mkoa huo na ambao wapo nje ya taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ni kwanza ni washukuru wa wadau wangu wote. Na nilitaka nikuhoji bwana, nasikia Marekani kuna vurugu vurugu bwana, ndugu yangu Kiza yukoje?
Sasa tutawasiliana naye, yuko vizuri na kuna mambo tu yamembana, mtawasiliana.
Lakini basi Mungu amfanyie wepesi. Na baadhi ya wadau wangu na ami yangu kutoka UK sasa yupo hapa. Karibuni nitakuwa naye na wadau wengine, niwashukuru sana. Nishukuru pia huyu mtu siache ujue, ile homa ilikuwa kali karibu ya kufa. Nimshukuru na Big Grace kwa huduma zake na watu wengine. Unajua Jafeti, Simba tuliposema nguvu moja, kama huko Simba huwezi kuona. Hamna watu wanapendana kama watu wa Simba. Na Mungu alivyojalia vitu viwili tukatoa kwa wana Simba, akili na fedha. Wana Simba hawana njaa brother. Tuwe wabaguzi, tumuunge mkono Mo katika mambo yake yote anayoyafanya. Mimi langu ni hilo.
Bana, sisi tunatamatisha hivyo kutokea hapa Buguruni kwa Kapelo, na kubwa tu ambalo nakusii kwa wale ambao huwa mnahitaji mawasiliano, mara kadhaa sana tumekuwa tukizungumza hili swala. Kuna bampa ambayo ina mawasiliano hapo chini, ukitafuta au ukitutafuta kwa namba hizo inakuwa ni rahisi zaidi kuwasiliana nasi moja kwa moja kumfikia yule ambaye utakuwa umemlenga. Si hatuna la ziada, tunasubiri tu 90 dakika ziamue, na kipenga cha mwisho cha mwamuzi kitatuketisha pia hapa panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu kuyajadili yale ambayo tutakuwa tumeyashuhudia kwa zote 90 dakika. Langu jina wananiita Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV. Assalamu alaikum.
Amwambieni apige kelele, kaja. Mjomba ongea, ulikuwa swali.
Yanga Africa, mambo vipi? Yanga.